Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Naitwa Theodora Serafini Alois Swai.
Unaishi wapi?
Naishi Kibaha mjini.
Wewe ni Mchaga?
Ndio.
Wa wapi?
Parombo.
Warombo.
Ndio.
Kuna roho ya mauti inakufuata, iko ndani ya familia.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ndio.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni, Ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, Ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, Ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Kwa kifupi, tuna somo linalosema kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Amen.
Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 19 tusome.
Amen. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wake wa 19, nasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Sema amina ya radi na Yesu atakubariki.
Amen.
Kwa maana viumbe vyote,
Yes.
viumbe vyote, sio nusu ya viumbe, sio aina fulani ya viumbe, manake viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote vinatazamia.
Yes. Amen. Onekana. Yes. Amen. Amen.
Tazamia manake vinatarajia, vinangojea, vina matumaini saa inakuja ambayo wana wa Mungu walio halisi watafunuliwa.
Amina. Amen. Yes. Amen. Yes.
Neno kufunuliwa manake ni kitu kilichofunikwa.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Sasa kinafanya nini? Kinafunuliwa.
Kinafunuliwa. Yes.
Kwa wale ambao waliwahi kwenda kwenye send off au kwenda kwenye of course send off, sema amina.
Amen. Amina.
Inawezekana bwana harusi akafichwa au bibi harusi akafunikwa, wakafunikwa mabinti wengi, alafu sasa ukaambiwa hebu tuoneshe mke wako hapa ni yupi, kwa sababu kwa macho huwezi kuona, lakini atakapofunuliwa ile kanga au kilichomfunika ndio unajua kwamba ni huyu au sio huyu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Amina.
Au ndani ya harusi, wakati bibi harusi anapofunga harusi, huwa kuna kitu kinaitwa shela, kinafunika uso wa bibi harusi, hawezi kuonekana, kwa sababu siku hiyo anakuwa mtu mpya na anaingia kwenye msimu mpya wa maisha.
Amen. Amina. Amen. Amina. Yes. Amen.
Inalazimu bwana harusi aambiwe sasa, usituuzie mbuzi kwenye gunia, hebu mfunue tuweze kumuona, tujue kwamba ndio huyu, au wewe mwenyewe ujue kama ndio huyu, kwa sababu unaweza ukabadilishiwa kama Yakobo, badala ya Raheli ukaletewa nani?
Amen. Yes. Amina.
Lea.
Lea. Yes.
Hebu mfunue.
Yes.
Sasa ananyanyua ile shela, anamtoa, ndipo Sasa yeye mwenyewe ashuhudie, wazazi washuhudie, watu wote washuhudie ya kwamba ndiye, ingawa kabadilishwa badilishwa na marangi, lakini bado ni yule yule
Amen. Amen. Ndio. Amen. Yule. Yes.
aliyeamua kumchagua kati ya wanawake wengi awe mke wa pekee katika maisha yake.
Amen. Amina.
Amina ya watu wachache inaharibu ibada. Sasa kwa kifupi, unaweza kuona kwamba kufunuliwa kwa kitu ni kitu ambacho kilikuwa kimefunikwa.
Amen. Amen.
Sasa inakuja saa ya kufanya nini? Ya kufunuliwa.
Amen.
Sasa kwenye ule mstari wa 14, hebu soma pale.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wake wa 14, nasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Ndiyo. Hao ndio wana wa nini?
Wa Mungu.
Wana wa Mungu, watoto wa Mungu.
Amen.
Kuna saa ya kufunuliwa kwao.
Amen.
Mapepo yakiwaona yawajue, wachawi wakiwaona wawajue, mashetani yakiwaona yawajue, mizimu iwafahamu kwamba hii sio sehemu yetu.
Amen. Amen. Amina. Ndio. Ehe.
Hawa ni wana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Dunia iwajue, viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana viwajue.
Amen. Vyote. Amen. Piga makofi mazito kwa Yesu.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Katika maandiko matakatifu kuna uzao wa aina tatu.
Amen.
Uzao wa kwanza ni uzao wa mwanamke.
Amen.
Uzao wa pili ni uzao wa nyoka.
Amen.
Uzao wa tatu ni uzao wa Mungu, ambao unaitwa wana wa Mungu waliozaliwa mara ya ngapi?
Amina. Amen. Ya pili.
Ya pili.
Yes.
Bwana anasema nimeweka uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke.
Amen. Amina.
Toka wanapozaliwa kuna vita, kuna uadui.
Ipo. Amen. Yes. Yes.
Unaweza kuona aina hii ya uzao.
Amen.
Uzao wa Mungu unatofautishwa na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Yes. Amen. Amen.
Hao waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu, ambayo mambo yao yote wanayapimia kwenye kioo ambacho ni cha ulimwengu wa roho.
Yes. Mungu. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Mwana wa Mungu hawezi kupaniki.
Amen.
Akiuona ugomvi anacheki rohoni, huu ugomvi una shabaha ipi?
Yes. Amen.
Nyuma ya ugomvi kuna nani?
Ndio.
Hawezi kujichomeka kila mahali, anaongozwa na Roho.
Amen. Amina.
Uzao wa nyoka nao ni uzao wa mwanamke, lakini kuna pandikizi la roho ya uharibifu kati ya sumu aliyonayo nyoka.
Amen. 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 Yes.
Cha kwanza ni werevu.
Amen.
Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Ndio maana shetani alimuwahi.
Amina. Yes.
Pili, ana sumu ya uharibifu.
Amen. Yes. Amen.
Akikugonga lazima uharibikiwe.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Shetani akajua huyu nikitaka kuharibu mahali, huyu ananitosha, huyu anafaa.
Yes. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wanakuwa ni watoto waliozaliwa na mwanamke, lakini wamepandikizwa roho ya kufanya uharibifu.
Amen. Amen.
Kwanza ni werevu, wana akili, ni wasomi, wazuri wa uso, lakini wa maumbile.
Ndio. Ndio.
Sema amina.
Amen.
Na pia wakikusudia kuharibu hawarudi nyuma.
Yes. Amen. Amina.
Uzao wa nini? Wa nyoka.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Na hawa wengi ni wachawi, ni waganga, ni washirikina.
Amen. Ndio. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Sasa kati ya uzao wa nyoka hatari kuliko uzao wote ni uzao wa mwanamke aitwaye Yezebeli.
Amen. Amina.
Ni uzao hatari, hauogopi patakatifu, hauogopi popote, unaingia.
Yes. Amen.
Hawaniitikii. Ufunuo 2:20.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 20.
Ehe,
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
ndiyo,
Lakini nina neno juu yako,
ninalo neno juu yako
ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
ya kwamba unamridhia yule mwanamke Yezebeli,
yeye ajiitaye nabii,
yeye anayejiita nabii,
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
na kazi yake ni wa kuwafundisha watumishi wangu mimi kanisani.
Amen.
Anapenya kanisani, anawafundisha watumishi wangu.
Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu analalamika. Mungu hafai kulalamika, lakini ukiona amelalamika,
Amen.
Yes.
manake hiyo roho huwa haiogopi uwepo wa Mungu, haiogopi ibada, haiogopi utumishi, haiogopi mafuta ulionayo, haiogopi uwepo wa Mungu ulioko mahali.
Amen. Ndio. Hey. Amen. Ndio.
Huwa inajichomeka kwenda kutimiza ajenda ya shetani pale.
Yes. Amen.
Anasema nina neno juu yako, ni kanisa linaambiwa ya kwamba unamridhia huyu mwanamke Yezebeli, unamruhusu eko ndani ya kanisa, yeye awafundishaye watumishi wangu na kuwapoteza.
Amen. Ndio. Yupo. Amen.
Ruka juu, sema hatapotea mtu.
Hatopotea mtu.
Sikilize vizuri sana.
Amen.
Yesu asema hivi, wote ulionipa sikumpoteza hata mmoja, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko lifanye nini?
Yes. Wote. Ndio. Amen. Lipate kutimia.
Lipate kutimia.
Amen.
Yesu anarudisha taarifa mbinguni kuhusiana na timu aliyokabidhiwa.
Amina. Yes.
Anasema ulinipa watu 12, sikumpoteza hata huyu mmoja, ila yupo mmoja aliyepotea, ni mwana wa nini?
Amen. Mmoja. Yupo. Amen. Wa upotevu.
Wa upotevu, zao wa nyoka, ili andiko lipate kutimia.
Yes. Kutimia. Yes.
Kwa sababu wabaya nao wameumbwa kwa ajili ya siku ya nini?
Ya ubaya.
Kwa ajili ya siku ya nini?
Ya ubaya.
Kwa ajili ya siku ya ubaya.
Ubaya. Yes.
Anasema yupo mmoja ambaye ni mwana wa nini?
Amen.
Wa upotevu.
Amen.
Sasa roho hii kazi yao ni kupoteza nini? Watu, kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
Yes.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa, sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Nimetokea Msumi.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ehe.
Nilipokuwa mjamzito nilikuwa na changamoto, lakini kupitia maombi ya mahali hapa
Ndio. Changamoto gani ulikuwa unapitia?
nilikuwa nikienda kliniki, mara nyingine manesi wananiambia mimba yangu haionekani, hainani, mtoto haonekani.
Vipimo havionyeshi mtoto tumboni. Ehe.
Lakini baada ya kuhudhuria maombi ya mahali hapa nimeweza kumpata mtoto huyu wa kike anaitwa Witness Selemani Rafael.
Ndio. Ndio huyu hapa. Ungenyanyua kanisa mikono juu. Wamama mko wapi? Nyanyua juu mikono kwa Bwana. Chapa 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 chapa. Sema nami napokea.
Hebu sema amina.
Amina.
Kwa hiyo mimba ilikuwa imepotea,
Walikuwa wakipima wananiambia mbona mtoto hatumuoni.
inakuwa haionekani, lakini baada ya maombi mimba ikarudi na umezaa mtoto
Ndiyo. Baada ya maombi, ndiyo. Ndiyo, anaitwa Witness, ni wa kike.
wa kike kabisa, umepata.
Amina.
Mikono yako ingekuwa mikubwa zaidi, ingekuwa baraka.
Amina.
Na wewe Yesu akusaidie upate haja ya moyo wako kupitia ibada hii.
Amen.
Tuendelee.
Namshukuru Mungu pia nilivyojifungua mtoto huyu nikawa nimepata changamoto, maana walifanyia operation, mshono ukawa unapata shida, wakanishona tena. Baada ya hapo nimekaa hospitalini mwezi na nusu, nikatuma vifaa vya kiroho mahali hapa, wakaniletea, nikawa natumia kule hospitali. Pia nikasema nitakapotoka mahali hapa hospitali nikiwa salama, nitaenda kusimama mbele ya madhabahu ya Mwalimu Musa kuhani niweze kumshukuru Mungu.
Kwa umepona sasa.
Nimepona.
Makofi tena makubwa kwa Yesu.
Watashindana, lakini walitaka umkose mtoto na wewe mwenyewe upotee. Walitaka kumaliza hasira kwenye mwili wako, lakini bado Yesu amesimama na umetoka salama na mtoto wako.
Amina.
Ungempigia tena Yesu makofi makubwa kwa ajili ya utetezi wake anavyotutetea na kutupigania usiku na mchana.
Amen. Amina.
Napenda kushuhudia 2020 nilikuwa nasumbuliwa na tumbo na kichomi upande wa kulia. Nilipoenda hospitali, dokta akanishauri nifanye ultrasound.
Ndio.
Nilipofanya ultrasound, akaniambia dokta, nina upande wa kulia nina uvimbe.
Alikwambia una uvimbe.
Ndiyo, nina uvimbe, alafu kizazi changu kimechafuka, ina maana siwezi tena kuzaa wala kupata mtoto.
Ehe. Ndio.
Nilipofika mahali hapa tarehe 2 mwezi wa 8, ilikuwa ibada ya kukanyaga mafuta.
Hey. Ehe.
Nikakanyaga mafuta tumboni kwangu, nikasikia kitu kinatikisika.
Ndio. Hey.
Lakini namshukuru Mungu, tarehe 7 mwezi wa 10 nimeenda kufanya vipimo, nimeambiwa uvimbe hakuna.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Peter Agustino Kaniki.
Una shida ngapi?
Na shuhuda moja. Siku ya Jumapili tarehe 30 nilifika hapa kanisani. Tulipita kwenye mto wa moto.
Mtu wa moto.
Tulitoka hapa tulisafiri kwenda Bagamoyo, tulifiwa na ndugu yetu. Kule Bagamoyo kuna mdogo wangu anakaa kule, kuna nyumba ipo kule anakaa. Kwenye chumba chake nimekuta akafukia kitu hiki hapa. Baada ya kufika hapa tulimwaga maji ya mfuniko mweupe. Alifukia kitu hiki chumbani kwake, alinasa na picha yake ipo huku.
Ndio mkono nasi. Hebu nyanyua mikono yako juu, mtukuze tena Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Ilikuwa umekainasa moja kwa moja.
Nimeinasa moja kwa moja, chimba chini ya kitanda chake kafukia.
I say, hatari sana.
Picha ipo.
Ili tego mbaya hili.
Amen.
Msema amina ya radi.
Amina.
Yesu akuwezeshe kutegua kila tego ambalo, hebu cheki mahali walikochimba pale, alafu ni sakafu kabisa ile pale. Unaweza kuona kwenye screen yako pale linatolewa sasa kwenye shimo pale.
Yes. Yes.
Hiyo ni sakafu hiyo, unaona sasa.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.
Hebu piga amina ya kishindo kabisa.
Amina.
Yesu akusaidie kutegua matego yote waliokutegesha ndani ya nyumba yako.
Amen.
Na hayatakuwa na uwezo tena.
Amina.
Tuendelee.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Amandus Richard Swai.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda 4.
Wa kwanza.
Shuhuda wa kwanza, kwa kupitia chumvi ya siku 9. Nilikuwa na ugonjwa wa bawasiri kwa muda wa miaka 5.
Ndio.
Lakini nilipooga baada ya siku 2 tu nikapata nafuu na nikapona kabisa.
Ukawa umepona moja kwa moja Makofi mazito na vigelegele vingi kwa Yesu.
kabisa.
Kwa jina naitwa Mwajuma Hussein, natokea Segerea.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda yangu moja. Namshukuru Mungu kwa kunipa uponyaji. Kwa muda wa miezi 6 masikio yangu yalikuwa yananiwasha sana tena. Baada ya kukata mwasho yakaingia kwenye kuuma. Baada ya kuacha kuuma akaanza madonda, yani mpaka kulala nikawa nalala kwa shida, mpaka uelewa wa kusikia nikaanza kusikia sisikii vizuri. Lakini baada ya kuchukua kadi ya partnership na kutumia yale maji ya mafuta ya magonjwa sugu mfululizo, namshukuru Mungu sasa hivi niko vizuri, masikio yamepona, nasikia yani Nasikia vizuri kabisa.
na unasikia vizuri kabisa. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Kwa majina naitwa Fides.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda 2.
Wa kwanza.
Kuanzia mwaka 1916.
1616
Kuanzia 2016. Nilikuwa naumwa sana.
Ulikuwa naumwa nini?
Mbavu zilikuwa zinaniuma, nilikuwa sina amani. Nikitembea barabarani nzi wananiandama. Kupitia mahali hapa tangu nimeanza kuja hapa na kutumia vifaa vya kiroho. Namshukuru Mungu nimepona. Na watesi wangu wote watano wamekata moto.
Watano.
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 Wewe kwa nini bado umeketi kwenye kiti? Watesi watano wamekata moto. Hebu nyanyuka tena kwenye kiti chako. Piga mikono mizito. Ongeza na shangwe kubwa.
Yaani ile kukanyaga tu ngomeni.
Ile kukanyaga tu ngomeni.
Watesi watano wakakata moto.
Watesi watano wamekata moto na mimi nimepona, ni mzima.
Mwaka aliyokufa mfalme Uzia, Isaya anasema alimwona Bwana. Hebu ongeza tena amina nyingine kubwa, wakate moto mabaki.
Kwa majina naitwa Hawa Eli Maneno. Niliugua ziwa toka 2015.
Toka 2015. Likawa linakusumbua.
Lilikuwa linatoa usaha na damu.
Likawa linatoa sana damu.
Baada ya maombi ya hapa na vifaa vya hapa nimepona.
Usaha utoki tena.
Hautoki
na damu nayo imetoweka. Umepona kabisa.
Nimepona.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo. Hebu ongeza tena amina nyingine nzito.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Mary Shija.
Una shida ngapi?
Na shuhuda 2.
Wa kwanza.
Wa kwanza nilikuwa naumwa. Nilikuja hapa madhabahu.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa mkanda wa jeshi. Nilikuwa naumwa pressure. Nilikuwa naumwa na ini ya homa ya ini.
Ulikuwa na homa ya ini?
Ndio.
Ukawa na mkanda wa jeshi kwenye mwili wako?
Ndio.
Alafu vile vile ukawa na pressure?
Ndio.
Na vimekusumbua kwa muda gani?
Pressure ilinisumbua kwa muda wa miaka 7.
Na homa ya ini?
Homa ya ini ilinisumbua kwa wiki 3.
Na mkanda wa jeshi?
Mkanda wa jeshi ulinisumbua kwa mwezi mmoja. Nilipofika hapa madhabahuni nikapona baada ya kukamata msalaba.
Baada ya kugusa msalaba.
Ndio.
Homa ya ini ikatoweka.
Ndio.
Presha naye ikatoweka.
Ndio.
Umefunguliwa na uko mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Nyanyua mikono yako juu, piga tena makofi makubwa. Ongeza tena vigelegele vya kutosha.
Ushuhuda wa pili. Nimesumbuliwa na ugonjwa wa
Ugonjwa gani? Usipate kigugumizi, eleza tu ugonjwa gani ambao umekusumbua.
Ugonjwa wa kansa ya koo.
Kansa ya koo.
Na kansa ya ngozi.
Umesumbuliwa na kansa ya koo.
Ndiyo.
Pia na kansa ya ngozi.
Ndiyo.
Na vimekusumbua kwa muda gani?
Kwa mwezi mmoja na wiki moja nilikuwa sili kitu chochote.
Hakuna kinachopita kwenye koo.
Ndiyo. Baada ya kufika hiyo tarehe 23 mwezi wa 9, baba akaniona, akaniita madhabahuni.
Kwa huko katikati ya ibada Bwana kwa amekunyanyua.
Ndiyo. Akanipa mafuta ya mdomoni na machoni. Toka siku hiyo chakula kikaa kinapita.
Kikaanza kupita vizuri kabisa.
Ndiyo.
Kansa ya kwako imetoweka.
Ndiyo.
Nyanyua tu mikono yako juu, piga tena makofi makubwa. Hebu ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha.
Kwa jina naitwa Fatuma Amani.
Una shuhuda ngapi?
Na ushuhuda mmoja. Nilikuwa naumwa tumbo kwa muda wa miezi 3. Nikaenda hospitali, dokta akaniambia huwezi kuzaa tena kwa sababu umeumwa kwa muda mrefu.
Kwamba tumbo lilikusumbua kwa muda.
Kwa muda Ndio.
ukapima. Ukaambiwa kutokana na matatizo uweze ukazaa.
Ndio, nikaambiwa siwezi kuzaa tena. Baada ya kuhudhuria ibada ya hapa na kutumia vifaa vya kiroho, Mungu kanijalia nimeshika ujauzito, nimejifungua salama. Na
wewe nyanyuka kwenye kiti chako, hebu piga tena mikono yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa, sema amina zito. Sema yasiyowezekana kwa wanadamu, sema ngomeni yanawezekana. Piga tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo.
Namshukuru sana Mungu alichonitendea, nimemleta kwa baba leo ambariki mwanangu.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vya kutosha. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Kwa majina naitwa Sayuni Rafael.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mmoja. Mwanangu ameteseka kwa ugonjwa wa degedege ndani ya mwaka mzima.
Sawa.
Lakini baada ya kuhudhuria ibada za hapa amepona.
Yuko mzima kabisa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Na wewe unataka niseme?
Ndiyo, sema baba.
Seme kidogo au sana?
Sema tu baba yangu.
Ngoja niseme kidogo.
Sema baba yangu yote.
Mimi nataka nikusaidie kansa ya maziwa. Tunapoombea hawa wa kansa.
Amena.
Kuna kansa, unapata uvimbe kwenye kansa, kwenye matiti.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kansa ile.
Ndiyo.
Inafutika saa hizi na wewe unapona.
Yes.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.